Kesi bana, siku ya leo hakika ni siku ya masikitiko, ni siku ya majonzi, kama ambavyo Mama Samia amekuja katika vyombo vya habari siku ya jana na kutangaza kuhusiana na taarifa ambazo zilihuzunisha Watanzania wengi, taarifa kuhusiana na kifo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais ambaye hakika alikuwa mzalendo, rais aliyepigania taifa na kuhakikisha kwamba atatoa nchi ya Tanzania kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine katika mikakati ambayo alikuwa akijiwekea, na hakika kama rais, kama kiongozi alifanya kila awezalo kuhakikisha kwamba anaitoa Tanzania kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Bana, katika kipindi chake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kiukweli alifanya vitu vingi sana, na sisi kama binadamu ambao tumebahatika kumshuhudia katika kipindi chake, hakika tunasema tumeshuhudia moja ya viongozi ambao walikuwa ni bora zaidi kuwahi kutokea katika nchi ya Tanzania, na kwa namna ambavyo alikuwa akisifika pamoja na kuzungumziwa katika mataifa mbalimbali, hakika alipewa nafasi ya kuwa yeye ni moja ya viongozi bora kuwahi kutokea duniani, na akilinganishwa na baadhi ya viongozi wazalendo kama Thomas Sankara aliyekuwa rais ambaye aliyafanyia mambo makubwa sana nchi ya Burkina Faso, akiongoza kuanzia mwaka 1983 hadi mwaka 1987. Katika kipindi ambacho aliongoza Burkina Faso, hakika alikuwa ni rais mzalendo ambaye anafananishwa kabisa na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli ambaye ameshatangulia mbele ya haki, kama ambavyo taarifa hizo zilitangazwa na makamu wa rais ambaye anafahamika kama Mama Samia Suluhu Hassan wakati anazungumza live kabisa kupitia TBC, ndiko ambako alibahatika kuzungumza taarifa hizo. Bana, katika mitandao ya kijamii watu wengi wamelipokea tukio hili kwa namna ya kitofauti sana. Tunaona msanii Harmonize kutoka Tanzania naye pia amekuwa ni moja ya watu ambao wamelizwa na taarifa hizi za kifo cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini bila kusahau kiongozi wa upinzani, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe pia kwa upande wake ameweza kuguswa na ameweza kushare na sisi taarifa kupitia ukurasa wa Instagram wa ACT Wazalendo, lakini vile vile ametutumia taarifa hiyo pia kupitia ukurasa wake mwenyewe kabisa wa Instagram ambao unafahamika kwa jina la Zitto Kabwe. Kwa mujibu wa kile ambacho alikiandika Zitto Kabwe ni kwamba, ndugu wananchi, hicho ndicho kichwa ambacho kinasomeka kwamba kwa masikitiko makubwa nimepokea habari za huzuni za kifo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Dr. John Pombe Magufuli kilichotangazwa leo tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2021 jijini Dar es Salaam. Hayati Magufuli katika uhai wake amekuwa kiongozi wa nchi yetu katika nyadhifa mbalimbali. Kwa hakika alitekeleza wajibu wake kwa juhudi kubwa. Taifa litamkumbuka kwa mchango wake kwenye maendeleo ya nchi yetu. Bana, barua hii ambayo aliandika Zitto Kabwe, kwanza kabisa alianza kumsifia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika yale ambayo aliyafanya, na wewe kama Mtanzania hakika ulifanikiwa kuyaona yale ambayo aliyafanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alikuwa ni kiongozi ambaye alijitoa kwa hali na mali kuhakikisha anafanya kila liwezekanalo, na barua hiyo inaendelea zaidi kusomeka kwamba kwa niaba ya chama cha ACT Wazalendo na kwa niaba yangu binafsi natoa pole kwa mama yetu Janet Magufuli na familia nzima ya hayati John Pombe Magufuli. Tuko pamoja nao katika kipindi hiki kigumu. Natuma salamu zangu za rambirambi kwa makamu mwenyekiti wa CCM Taifa na wanachama wa CCM kwa kuondokewa na mwenyekiti wao ambaye alikuwa ni Dr. John Pombe Magufuli. Ikumbukwe kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia ndiye ambaye anakuwa mwenyekiti wa chama, na Rais John Pombe Magufuli alikuwa ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, chama ambacho alikiongoza katika kipindi toka ameingia madarakani mwaka 2015. Lakini vile vile barua hiyo inaendelea zaidi kusomeka kwamba natoa pole kwa rais mteule ndugu Samia Suluhu Hassan kwa msiba huu mzito kwa taifa letu katika nyakati hizi za majonzi makubwa. Tunamtakia rais mteule heri, ujasiri na ushupavu katika kutekeleza majukumu yake. Bana, kama unaofahamu, kwa mujibu wa katiba ya Tanzania ni kwamba pale ambako rais anapokuwa hayupo ofisini, na ilieleza kabisa kwamba pale ambako rais atakapokuwa amefariki dunia, basi makamu wa rais ndiye ambaye ataapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa nafasi hiyo Zitto Kabwe ametumia pia wasaa kuweza kumpa pole Mama Samia Suluhu akisema ndiye rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini vile vile mwisho, nawapa pole sana Watanzania wote kwa msiba huu mkubwa. Naomba moyo wa subira, mshikamano na umoja katika kipindi hiki kigumu Kwa taifa letu. Kwa taarifa hii natangaza kwamba bendera ya ACT Wazalendo zitapepea nusu mlingoti kwa siku zote za maombolezo. Tumwombee ndugu Magufuli, tumswalie ndugu Magufuli. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Na taarifa hii imetolewa na Kabwe Zitto Ruyagwa na ni kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo, Machi 17 mwaka 2021 jijini Dar es Salaam. Na taarifa hiyo ameshare na sisi kupitia ukurasa wake wa Instagram katika peji mama ya ACT Wazalendo, lakini vile vile kupitia peji ambayo ni ya Zitto Kabwe katika ukurasa wake wa Instagram. Bana, kiukweli ni taarifa ambazo zimenitoa machozi hata mimi mwenyewe. Huwezi kuamini hadi kufikia wakati wa kuja kuzungumza hiki ninachokizungumza. Ilinichukua muda mrefu sana kutafakari juu ya yale ambayo alitufanyia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba ni kiongozi ambaye ametuletea ndege na hasa wale wa kanda ya kaskazini lazima atakumbuka ndiye aliyefufua treni zote ambazo zilipotea kwa muda. Lakini vile vile katika ujenzi wa barabara, Dr. John Pombe Magufuli hakika amepigana katika hilo. Alikuwa ni rais mtetezi wa wanyonge ambaye alihakikisha katika maisha yake anaishi kwa ajili ya kuhakikisha Watanzania wote wanapata kile ambacho wanastahili. Na kiukweli ni taarifa ambazo mimi mwenyewe zimenisikitisha sana, na hata baadhi ya viongozi kupitia kurasa zao mbalimbali za mitandao ya kijamii wameweza kushare na sisi taarifa mbalimbali kuhusiana na swala hilo. Bana, ndugu Mtanzania, katika kipindi hiki kama ambavyo Zitto Kabwe amezungumza ni kwamba tunawapa pole sana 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 Watanzania wote, lakini vile vile tunawapa pole sana Jumuiya ya Afrika Mashariki, bila kusahau jumuiya ya nchi ambazo tulikuwa tukishirikiana nazo kwa kila hali na mali. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika maisha yake aliweza kuahidi vitu vingi sana ambavyo angalikuja kuvifanya katika kipindi cha miaka hii mitano ambayo alikuwa amechaguliwa kuanzia Oktoba mwaka 2020 hadi mwaka 2025. Kiukweli alisema kwamba angalikuja kufanya mambo makubwa sana ambayo Watanzania hawakutegemea, na kipindi hicho chote amefanikiwa kukitumikia katika siku chache tu ambazo amefanikiwa kuiongoza nchi ya Tanzania akiwa kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bana, mimi naungana na Zitto Kabwe katika kuwapa pole Watanzania ndugu zetu wote. Tunaombea hasa mama yetu Janet Magufuli ambaye ndiye alikuwa mke wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyetangulia mbele ya haki pamoja na watoto zake wote. Tunawapa pole kwa msiba huu mzito, lakini vile vile tunawapa pole mawaziri pamoja na wabunge kutoka Chama cha Mapinduzi, bila kusahau watu wote katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na zaidi tumuombee Mwenyezi Mungu aweze kumpumzisha kwa amani kiongozi aliyekuwa na maono ya mbali, kiongozi ambaye alihakikisha ya kwamba angalitoa taifa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yaani mpaka nashindwa kuzungumza, kwani alikuwa ni moja ya viongozi ambao hakika walikuwa na umuhimu katika taifa letu la Tanzania.